Kigamboni mpaka Manzese Freedom Music. Tumekuja kwa Manjalino na uongozi wake, tumekuja kuisikiliza albamu yake ya Mungu Dereva, lakini pia kuona kitu gani kilichokuwa ndani kimejificha ambacho wewe shabiki kukusikiza juu juu huwezi ukakipata yani. Nataka mwenyewe akielezee. Bwana, mambo vipi?
Mungu dereva.
Mara ya pili tunakutana naye Manjalino. Sema ni sehemu tofauti, mwanzo ilikuwa Freedom Music, sasa hivi tumekuja maeneo kuku kwake. Eh bwana, albamu imetoka ya Mungu Dereva. Tuna maswali baadhi ambayo mimi kama Mido TV na watazamaji wangu wanahitaji kuyafahamu, lakini pia ni mengine ambayo ya kina kutoka kwako mwenyewe ambayo hujaweka wazi pia, ambayo yamehusika katika kutengeneza albamu yako ya Mungu Dereva. Kwa kuanzia, nataka tufahamu kwa nini ni Mungu Dereva, sio Mungu Conductor au Mungu kitu gani? Yani kwa nini imekuwa Mungu Dereva? Kwa nini imetoka jina la Mungu Dereva?
Kwa sababu nikisema Mungu dereva, yani kiufupi tu, hata kama gari likizima, kwa kupitia yeye litafika tu safari yake linapoenda.
Hasa gari halijazima.
Gari jazima, basi kama gari jazima linafika, itabaki vile vile Mungu dereva.
Mimi nataka kufahamu vipi, labda tunaweza tukajielewana. Ilikuwaje mpaka ikawa Mungu Dereva ni ukaichukua katika albamu yako ya hiyo ambayo imetoka tarehe 22 ambayo ni jana? Ilikuwaje mpaka yani kitu gani kichangia mpaka kuita albamu yako Mungu Dereva? Kwa nini sio jina jingine lipi na lipi? Kwa sababu ile Mungu Dereva tumeona t-shirt zako pia zimeandikwa hivyo hivyo, Manzese Mungu Dereva. Je, ulichukua hapa ama ni toka muda ulipangilia hicho kitu?
Kitu cha kwanza, hii mimi ndio albamu yangu ya kwanza, inabidi uelewe bwana Mido Focus. Hii ndio albamu yangu ya kwanza ambayo ndo nimerelease rasmi katika muziki wangu wa Singeli. Sikuwahi kufanya album tofauti na kabla labda. Hii ndio albamu yangu ya kwanza. So kwa mimi yaani nimeona bora nitumie title yangu au si slogan yangu, umeona. Pia ndio maana nikaona albamu hii itaitwa Mungu Dereva. Na hata ukisikiza kazi za ndani ni kazi za ujumbe ambao zinahamasisha, zinatia hope kiufupi, yani zinaelimisha. Tunajifunza na tunacheza. Mungu Dereva, tupo katika kujifunza, tupo pia katika kucheza. Na pia Mungu ndiye anayetusimamia katika miongozo yetu. Sasa sio unaamka unaenda kazini, unarudi, una force, unaishi, unanioji, yote kwa sababu yake. Kwa hiyo Mungu Dereva ni kama pia ni shukrani pia, au sio? Yani kama vile shukrani pia.
Mungu Dereva kaelezea kama ilivyotakiwa, idea ilikuwa vipi mpaka ikawa hivyo ya Mungu Dereva. Hasa katika intro zako, clip zako ambazo zilizagaa mwanzoni, kwamba tuliona katika albamu ya Mungu Dereva umemshirikisha PK Mr. Koki na hadi jina la ngoma lilitoka kwamba kuna ngoma utatoa upo wewe na PK. Imetoka albamu sijaona PK wala ngoma yote ya PK mle ndani, na hata katika Indo interview nilitarajia atakuwepo katika Indo interview, lakini pia sijamuona. Shida imekuwa nini? Je, kuna changamoto imetokea kutoka kwake au kuna mkwazano wote umetokea au tatizo ni kitu gani?
Hakuna mkwazano wowote kati yangu mimi na PK. Tuko fresh, ni ndugu yangu na tunasiana vizuri tu. Kazi mimi na PK ipo na kazi imefanyika, ila tu katika mipango ya kupanga na ratiba zetu kimifumo yetu tukaona hii kazi tutaitoa baada ya album kutoka. Hivyo tumerelease album, ngoma na PK ipo, ishafanyika, ishakamilika, mambo yote yako under control. Kwa nipende tu kuwatoa hofu wale ambao wanasema labda kuna hili limetokea, kuna lolote ambalo linaendelea, hakuna chochote kinachoendelea kama ninavyofahamu.
Kitu gani ambacho kimechelewesha albamu ya Mungu Dereva kutoka? Kama sijakosea ilikuwa mwezi wa 6 kipindi nipo Fukaosi, ulifika ukaniambia albamu ipo tayari asilimia kadhaa, ukanipa vionjo kadhaa. Ila kitu gani kimepelekea kutoka albamu mwezi wa 8 na sio hapo katikati? Na kwa maelezo yako ulisema itatoka mapema kabla hata ya hii siku, maana huu ni mwezi wa 9 kasoro. Shida ni kitu gani hapo katikati? Je, kuna mizunguko yote iliingiliana ama kuna changamoto ilitokea ilipelekea albamu kuchelewa kutoka?
Hakuna shida yoyote, ni kupeana nafasi tu. Ni kupeana nafasi na kupeana majukumu kwa wakati, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake, na wakati huu ndo wakati sahihi na wakati stahiki wa albamu kutoka Mungu Dereva. Ya, kwa sababu kutangaza kitu, mtu unaruhusiwa kutangaza kitu chako, hata kama labda bado upo katika kukamilisha, labda ushaanza kutangaza, kila mtu anaruhusiwa kutangaza.
Hivyo nilitangaza kwamba kuna ujio wa albamu yangu, lakini sikusema kwa mimi kama mimi kwamba na albamu itatoka mwezi fulani fulani fulani, itatoka tarehe ngapi. Nilisema tu nina ujio wa albamu na nashukuru kama hivi nimetekeleza yule ambayo nimelisema. Albamu imetoka Mungu Dereva, nashukuru mapokezi yake mazuri. Tunaziita kumi za maji Mido.
Miezi kadhaa hapo nyuma kuna party iliandaliwa kwa ajili ya kusherehesha kitu chako fulani, ila iliahirishwa ile party kwa sababu zilikuwa nje ya uwezo wako. Je, tutegemee listening party yoyote ama show yoyote ya kuikaribisha albamu ya Mungu Dereva?
Yeah, show ipo, listening party ipo kwa ajili ya albamu yetu, na tayari mambo yapo under control, tayari yashaekwa sawa, ishasetiwa. Soon tu tutatangazia umma lini tutafanya. By the way, huu ni muda sahihi sasa kusikiza albamu. Hata ukifika katika hiyo show nyimbo inapoperformiwa usianze kujiuliza hii, yaani usishangae sana mimi, atakao uje tu kwa vibe, kwa kujua kwamba albamu ishatoka, nishaisikiliza, nifuta mimi pale ni kuona tu Manjalino akifanya vile vitu alivyoviimba live. Kwa hiyo show ipo, tutatangaza tu soon. Kikubwa tu kukaa na sisi, kufuatilia mitandao ya kijamii, mambo yatakuwa hewani muda si mrefu.
Miezi kama miwili au mwezi mmoja nyuma, Manjalino, kuna cover ilisambaa ya Kuke 7 akitoa albamu inaitwa Mungu Dereva. Na wewe mwezi huu wa 8 tarehe 22 umeachia albamu ya Mungu Dereva. Kuna kiki yoyote mmetengeneza ama kuna kitu mlipanga ni baina yenu wenyewe wawili mfanye kitu kama hicho? Kwa sababu Kuke katoa albamu inaitwa Mungu Dereva na wewe umetoa albamu inaitwa Mungu Dereva. Alianza Kuke, wewe ukaja kufuatia. Shida nini hapo mzee wangu?
Mimi sijui kama Kuke katoa albamu ya Mungu Dereva, sijui. Yaani sijui kama Kuke katoa albamu ya Mungu Dereva. Hilo swali nalisikia kwako. Sasa nikisema nilizungumzie, nitalizungumzia kwa upande gani? Au niseme labda sijaelewa swali?
Namaanisha vipi? Kuke alishatoa albamu, yani mfano mfupi ni kwamba D-Voice katoa ngoma ya Ganda na Kiroboto katoa ngoma ya Ganda. Umeshaona? Alianza ni D-Voice, ila Kiroboto anasema kaibiwa nyimbo na D-Voice. Wewe kaanza Kuke 7 kutoa albamu ya Mungu Dereva. Ilisambaa nyuma muda kidogo nyuma. Na wewe umekuja kuachia jana albamu ya Mungu Dereva. Kuna kiki yote mlitengeneza ili watu wafuatilie nyie, au wewe mwenyewe uelewe chochote kilichoendelea?
Kwa kusema kuhusu kiki, hamna kiki yoyote. Na mimi sio mtu wa kufanya kiki. Tukiamua kufanya tutafanya. Na hatushindwi kufanya. Lakini sasa mimi sio mtu wa kiki. Kusema kwamba Kuke katoa albamu Mungu Dereva, mimi sijawahi kuona albamu ya Kuke inaitwa Mungu Dereva, wala sijawahi kusikia hilo swala kokote. Na hata kwa sasa hivi useme labda sijui nichukue mfano gani. Mfano labda upite sehemu yoyote, labda hata barabarani, mtaani, umeona bwana, ukisema tu Mungu Dereva, Mungu Dereva, au wewe labda upite tu uone labda Mungu Dereva, utamkumbuka nani hapo? Au Manjalino, si ndio?
Manjalino.
Basi sasa hii mimi nimekaa katika njia yangu. Kuhusu ya Kuke sasa.
Sasa ukisema hapo kwamba ukisikia neno Mungu Dereva kwamba unaongelea Manjalino, je, t-shirt zilizotoka za ambazo anasimamia Jeusi na brand fulani hivi ambayo ipo maeneo ya Kimara au Mbezi kama sijakosea, ina print hizo t-shirt za Mungu Dereva. Nishaona mastaa kibao wameingia kina mkali wao, baadhi yao wengine pia ni wengi wengi tu wenye majina wanavaa. Je, wewe unahusika hapo?
Hapana, sihusiki.
Imekuwaje sasa brand yako inatumika na hakuna kitu chochote ambacho kimeingia katika mfuko wako? Je, ni wewe kwako unachukuliaje hilo swala?
Hilo swala mimi baada ya kuliona nikawasilisha kwa viongozi husika wa Freedom. Nadhani wao walifanya mchakato na mawasiliano na ndugu yetu kule. Na nikaona pia walikutana kwa ajili ya maongezi, mawasiliano mbili tatu. Kwa mimi nadhani mambo yatakuwa yameongeleka vizuri tu, so siwezi kudauti sana wala siwezi kusema ni hataki au nifanye nini. Wote sisi tunafanya muziki, tusitengeneze kitu fulani ambacho hakitakiwi kutengenezwa. Ila tu mimi nadhani mambo yatakuwa yamekaa fresh na kila mtu kashajua njia yake ipi.
Mwenye kwenda kwenye kundi B anaenda kundi B, mwenye kukaa kundi C anakaa kundi C. Kikubwa tu standia, cheza kwa step unapocheza.
Comment zimekuwa nyingi sana mtaani. Unajua, comment nyingi kwamba bwana wai Manjalino ngoma zako zote midundo ipo hivyo hivyo, tukategemea albamu hii itakapotoka utakuja kivingine, labda kuna staili mpya ya uimbaji wako, ila umebezi mle mle biti zile zile, uimbaji ule ule. Je, ni producers wanachangia wewe kuwa hivyo, hawakupi kitu tofauti, ama ni mwenyewe unapenda miondoko hiyo, kwamba kwa sababu msanii unapoingia studio unapotaka kutoa ngoma unapigiwa biti afu unasema ile biti mimi natembea, nakuja unatoa kitu kweli. Ila comment za watu zinasema kwamba wewe ubadiliki, yani kila siku miondoko yako ni ile ile, yani ile ile, Zongena ipo vile, Usiulize ipo vile, Toka Magetoni ipo hivi. Yani unacheza mle mle utoki. Shida ni nini kinachopelekea mpaka hivyo? Mpaka mashabiki wenyewe wameona wana comment vitu kama hivyo. Na mpaka mimi nimekuja kubeba yaani uhusika wao kuja kufikishia ili wajibu kwa pamoja.
Unajua katika swala la comment, mtu yote anaruhusiwa comment mawazo yake, na hakuna comment ambayo labda akisema itazuiliwa. Na okay, kwa comment kama hizo maana yake huyo mtu labda kuna kitu amekiona. Lakini kwa mimi, au sio? Kwa mimi ninavyoona kwamba kusema kwamba labda sibadiliki, uimbaji wangu vile vile ukisikiza Nzongena, ukisikiliza labda na Usiulize, ni vitu viwili tofauti. Kwanza ni wakati tofauti. Hivi vitu havishabihiani, wakati tofauti, na ile ni collaboration, na hiyo kuna nyimbo ambayo nimefanya mwenyewe mwenyewe kama solo artist. Kwa hiyo sasa katika kubadilika, mimi ningependa kuwashauri tu au kuwaambia kwamba cha kufanya kwa sasa hivi ni kusikiza albamu ya Mungu Dereva. Ukisikiliza albamu kuanzia namba 1 Dingi, namba 2 mpaka namba 10, yaani mimi naamini kuna kitu fulani utajifunza katika ubongo wako. Yaani naamini utaona mapinduzi ya mziki kiufupi. Au sio? Utaona uundaji wa mziki na uandishi wa sahihi wa mziki, silabi, maneno, matamshi. Kwamba mziki unatakiwa uandike vipi. Yaani kuhusu kubadilika, yani siwezi kutoa sana comment labda nini. Sawa, nashukuru kwa sababu mpaka mtu akafikia hatua hiyo anakwambia bwana, mbona Manjalino kama badiliki, maana yake mtu anakufuatilia na kazi zako anazisikiliza. Mimi nashukuru pia kwa hilo kwanza. Lakini pia nawashauri wakasikize album mikwaju yote 10, kwanza namba 1 Maskani mpaka na story mpaka alikuwepo. Mimi naamini kuna kitu kipo, kitu kipya cha kujifunza katika maisha yako na ubongo wako, na pia kama unataka labda kufahamu mziki vipi, kasikize albamu Mungu Dereva, utajifunza.